Unachukua chakula unampelekea mama chakula hicho hapo, au baba chakula hicho hapo, alafu natoka. Utakuja ukija tena mchana unakuta vile vile kilivyo, hakijaliwa. Hataki kula huyo. Hataki kula, umemlisha. Mbona huyo alikuwa anakulisha hapo kwa mchanga? Ukilia tu kakuchukua haya nyonyo ya. Ukilia chakula. Leo yeye unachukua chakula unamuingiza ndani tabu. Hata kila vipi? Hawezi kula. Kwa hivyo ni stage ambayo lazima jamii ielewe. Na ndio jamii yetu tuliopo. Sasa kama hizi zipo, baadhi ya wazee wanafika. Sio wengi lakini wanafika.
Sasa hivi tunaona kwamba wale wazee wetu katika mabaraza, wale wazee wetu wengine wengi wanapata maradhi yasiyoambukiza, lakini hawajui kwa nini. Kwa hivyo tuliomba mradi, tumepata mradi kwamba tupite tukiwasomesha vipi wanaweza kujikinga na vipi wanaweza kujiendeleza wale ambao washapata yale maradhi. Kwa hivyo katika hatua hiyo tumo katika process, tunasomesha watu wengi, tumesomesha watu wa hospitali, tumezungumza na wakurugenzi wa afya wote, alhamdulillah tumepata response nzuri, na tumesomesha waandishi wa habari hii trip ya pili kwamba wao ndio wanakuwa kioo cha jamii ambao wanatekeleza kuportray ile picha yetu ambayo sisi tunaitaka. Sasa tunataka leo tunaendelea na hili, tumeanza juzi, jana na leo, na leo tunafunga hili, lakini na mategemeo kwamba tutapata mrejesho mzuri baada ya hapa.
Tuitumie nafasi hii ambayo tuliopewa na JUWAZA ya kuweza kupewa mafunzo haya na tuweze sasa kuonekana huko nje au watu kuweza kupata taarifa kwenye jamii nini ambacho JUWAZA wanafanya, na hai mada mahususi ambayo imewasilishwa kwenu ina mchango gani kwenye jamii na sisi tunafaidika. Tujitahidi kutumia kalamu zetu vizuri katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Taifa letu hili litajengwa na sisi wenyewe, halitojengwa na mtu mwingine wa nje. Kwa hiyo waandishi wa habari tuna mchango mkubwa sana katika kuweza kuleta maendeleo ya taifa letu. Badala ya haya machache kuyaongelea, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na katibu wa JUWAZA na wote waliohudhuria, naweza kusema kwamba mafunzo haya ya
Habari kwa maradhi
waandishi wa habari kwa maradhi yasiyoambukiza leo tarehe mosi mwezi wa 6 nimeyafunga rasmi.
ya maradhi ya somo.
Mimi mkurugenzi wa habari na matukio wa Shirika la Utangazaji Zanzibar.